Msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ameibuka bana na kuweza kukanusha tetesi mbili ambazo zimesambaa mitandaoni juu ya yeye kuongeza mke wa pili, lakini pia kuwa na mahusiano na mwanamke baada ya kuonekana video, vipande vya video. Haya yote yamekuja hivi karibuni pia ikiwa ni yeye baada ya kuachia wimbo mpya ambao unaitwa Msumari, na sio wimbo tu audio bali ametoa na video yake, ambapo ndani ya hiyo video kuna mrembo anaitwa Rara aliyewahi kuonekana kwenye video ya wimbo ambao Diamond aliutoa miaka miwili iliyopita unaoitwa Yatapita. So yule Rara alionekana mle amekuja kuonekana humu pia, ambaye na yeye pia ameibua mjadala, oh mara atakuwa kamkera mke wa Diamond ambaye ni Zuchu, oh mara zile sini za mle ndani zitakuwa zimemkasirisha Zuchu na nini, kwamba hawa watakuwa labda wana mapenzi, wengine wakienda mbali hawa wana mahusiano na vitu vingine vingi. Sasa hiyo ilikuwa issue sana, bali haya mengine ambayo yameendelea ambayo yamemfanya Diamond kuja kukanusha ni yeye kuambiwa ameongeza mke wa pili. Mke wa pili kamuongeza nani? Ukiingia mtandaoni utakutana na tetesi zinasema ya kwamba Diamond amemuongeza mke wa pili ambaye amemuoa mfanyakazi wake ambaye ni mtangazaji kwenye kipindi cha The Switch ambacho kinasikilizwa kupitia Wasafi FM. Si mwingine anaitwa Alia. So hizo ni tetesi zilikuwa kwenye mitandao na ilishawahi kuhusishwa pia wao kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi hapo awali. So ndio maana ikawa watu rahisi kuconnect ya kwamba kamuoa mke wa pili. Sio hivyo tu, issue nyingine ambayo imeendelea hapo katikati, kuna video clip pia ambayo inamuonesha Diamond kuna msichana kwenye gari. Kwa Diamond ameitolea ufafanuzi pia hiyo clip. Kwa namna gani? Amesema ya kwamba naona kuna misumari inapigiliwa kuwa Simba kaongeza mke. Hapana jamani, sijaongeza. Msinipe ujasiri nisiokuwa nao. Na clip nyingine inasambaa, niko kwa gari na msichana. Hiyo ni video yangu nyingine ambayo pia inatoka soon. Huu mwezi ni wa raha na burudani tu. Mambo ya ugomvi na wife aku mie sitaki. Sasa baada ya Diamond kushare hivyo, nimeona watu wengi wakaichukua wakairepost, wengine wakaja wakasema Maimartha huyo, wengine wakachukua ile clip video ambayo inamuonyesha Rara, na kila mmoja kana andika ya kwake, mwingine comment. Lakini Diamond huyo amekuwa kitrend toka jana, ambapo Ibra pia alimpost na kuandika asante Simba na kummention Diamond Platnumz. Diamond naye akaja akamjibu akamwambia Kadabra Zlatan na kuweka fire na king, yani hivyo yani. So kumekuwa na vitu vinaendelea endelea. Hii ya Simba na Ibra haijajulikana Diamond amemfanyia nini Ibra, we don't know, mpaka yeye kamshukuru, na hata hii wengine wanaweza kuhisi labda ni collab ama nini. Kila mtu amekuwa na mawazo yake kuhusiana na hilo, ila kwa sasa hivi ni yeye kukanusha juu ya kwamba hajaoa mke wa pili na hataki ugomvi na mke wake Zuchu.